Akitoa taarifa ya baraza hilo kwa vyombo vya habari, katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Sheikh Hassan Said Chizenga amewasihi waumini wenye vikohozi kutekeleza ibada ya swala wakiwa nyumbani ili kuepusha kuwatia hofu na shaka waumini wanaotekeleza ibada hiyo.
Linamtaka kila muumini mwenye kikohozi mfano au mwenye mafua, hata kama haijabainika kwamba ni gonjwa gani, ni vizuri aswalie nyumbani. Aswalie nyumbani, na kwa sababu atatia watu wasiwasi na shaka, na si vizuri ukawatia shaka wenzako, hata kama ingekuwa ni mafua kawaida. Kuna baadhi ya watu katika baadhi ya misikiti mmekwenda mkamkuta mtu kama huyo, nikamuuliza vipi, akasema mimi na allergy maisha yangu yote hivi ndivyo nilivyo, kwa hiyo wala watu wasio na wasiwasi. Lakini si wengine tuna wasiwasi. Kwa ni vizuri muumini kama huyo aswalie nyumbani, ama pale atakapojua wazi kuwa kaathirika au kasuhubiana na mtu aliyeathirika, atambue wazi kuwa ni haramu kwake kuhudhuria msikitini.
Baraza hilo limewasihi wafanyabiashara na Waislamu wenye uwezo kujitolea vifaa vya usafi na kinga ya COVID-19 zikiwemo mashine za kupuliza dawa katika misikiti na barakoa ili kuwezesha ibada kuendelea bila ya mazingira hatarishi.
Hamasisha wafanyabiashara na wenye uwezo nchini kujitolea vifaa vya usafi na vifaa vya kinga vya COVID-19 ikiwemo mashine za upuliziaji dawa katika misikiti zikiwemo barakoa ili ibada ziendelee bila mazingira hatarishi. Hapa tunataka tuseme kwa kawaida mwezi wa Ramadhani watu wanajitolea sana mambo mengi, lakini sasa kwa mfano kwa maftari ambayo tutahitaji baadaye, wanapenda wafuturishe, lakini wabadilishe pamoja na kufuturisha kwa mtindo tutakaotaja, basi waelekeze hela zao katika kuiwezesha misikiti kuweza kuwa ni misikiti salama kwa ajili ya ibada. Hili nalo pia lina ujira mkubwa pale watakapoweza kuokoa nafsi, malipo yao yatafanana na kutoa uhai kwa watu wote ulimwenguni.
Hata hivyo, Baraza la Ulama Tanzania limeagiza utaratibu wa kufutarisha kwa pamoja usitishwe katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ili kuepusha maambukizi ya korona. Waumini wa dini ya Kiislamu nchini kesho wataungana na wenzao duniani kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ni nguzo ya 4 ya Uislamu.